Popote ulipo, hii ni Mizizi ya Habari, na kama ilivyo ada na desturi, tuna mengi ambayo tumekuandalia, lakini kwanza tupate yaliyomo. Unga wa shilingi 100 waanza kununuliwa madukani, Wakenya wakifurahia. Mrengo wa Azimio wajipigia debe Bonde la Ufa na Nyeri, Kenya Kwanza kikampeni Pwani. Chuo Kikuu cha Kenyatta kuadhimisha mahafali ya kwanza ya ana kwa ana kesho baada ya mlipuko wa korona. Na hii leo tunaangazia watoto wa mtaa wa mabanda wa Huruma Nairobi wanavyotumia vipaji vyao kuburudisha mitandaoni. Karibu mtazamaji kwa taarifa kamili. Mimi ni Caroline Kimwele, naye mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Sharon Wamboi. Siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kushuka kwa bei ya unga kutokana na ruzuku ya chakula kwenye bidhaa hiyo, baadhi ya Wakenya na viongozi wamesifu hatua hiyo wakisema itawaokoa wananchi kutokana na tatizo la gharama ya juu ya maisha. Tangu Rais Uhuru Kenyatta alipotoa agizo hilo, kifurushi cha unga kilo 2 ya mahindi Thika, kaunti ya Kiambu, inauzwa shilingi 100 kushuka kutoka shilingi 230 hapo awali. Aidha, bei hiyo bado haijatimizwa katika maduka yote nchini.
Mi nashukuru vile hiyo unga iliteremshwa chini. Sitaki watu waingize siasa. Wale wanaigiza siasa hawajui jaa ni nini. Wale wanasema it is because of politics. We don't care. It is through politics mambo inafanywa.
Kwa majina naitwa Kelvin, mimi hubeba na pikipiki. Hii mambo ya unga kuanguka tumefurahia sana, lakini bado tulikuwa tunajiambia tutapata imeshuka, lakini hata saa hizi bado haijashuka. Hiyo tutaomba serikali iangalie hiyo mambo.
Sasa kwangu nimefurahia vile unga imeteremka. Unga ilikuwa iko imewekwa juu sana 220 kwa 220, lakini saa hii naona kila mtu wote anaweza kununua hiyo unga. Naomba maziwa iteremke na mafuta na masabuni. Kwa hivyo tumefurahi juu ya unga imeteremka.
Kinara wa chama cha UDA William Ruto amefanya kampeni Mpeketoni, kaunti ya Lamu, ambapo alipigia debe sera zake za bottom up na amewataka wakazi wa kaunti hiyo wajitokeze kwa wingi kuwapigia kura viongozi ambao wana mipango dhahiri ya kuboresha maisha yao.
Naibu wa Rais William Ruto akiwa kwenye ziara ya kampeni kaunti ya Lamu amewashawishi wakazi wa Mpeketoni wasilazimishwe kumpigia kura mpinzani wake kiongozi wa muungano wa Azimio Oka Raila Odinga, akimtaja kuwa mradi wa serikali, huku pia akilaumu handshake kwa gharama ya juu ya maisha.
Ni wazi ya kwamba mpango tuliokuwa nayo ya kuzalisha chakula ilihujumiwa, tukapelekwa huko kwa BBI na rege, na ile mpango ikasambaratika, ndio tuko na hali ya njaa katika taifa letu la Kenya.
Ruto amewaahidi wakaazi serikali yake itasuluhisha gharama ya juu ya maisha na kuhakikisha vijana watapata ajira baada ya kuhitimisha masomo yao ili kupunguza kiwango cha juu cha ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. Vilevile, serikali yake itawekeza shilingi milioni 200 kwa mwaka katika viwanda vya nguo, ngozi na makazi ya nafuu kwa vijana.
As Kenya Kwanza, we are saying we are going to invest 200 billion every year so that we can sort out the youth unemployment in textile industry, in leather industry, in wood industry, in manufacturing, in value addition, in agro-processing, in housing, so that the young people of our country can have a decent job and they can Live their lives and build our nation.
Muungano wa Kenya Kwanza umesuta serikali kwa kutaja kwamba kushusha bei ya unga kwa muda ni hatua ya kisiasa na kusema kuwa suluhisho la suala hili ni kupunguza gharama ya kilimo kwa wakulima, ambacho serikali yake itapunguza bei ya mbolea iliyo shilingi 7,000 hadi 2,000.
Sisi kama Kenya Kwanza tunasema tunarudisha chini ile fertilizer. Saa hizi mbolea inauzwa shilingi 7,000, tutaiteremusha chini mpaka shilingi 2,000, ndio kila mkulima aweze kuzalisha chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya.
Ruto alimtaka Rais Uhuru Kenyatta kutoingilia uchaguzi ujao na kusuta madai ya wapinzani wake ya kutoamini baraza la uongozi la IEBC, akisema tayari wanatarajia kushindwa. Zikiwa zimesalia siku 18 tu kufikia uchaguzi mkuu, muda unayoyoma wa wagombea urais wote kufanya ziara zao za mwisho za kampeni, na Wakenya wamesubiri kwa hamu mijadala ya urais wiki ijayo. Irungu Kang'ata, Runinga ya KU, Nairobi.
Shirika la kusimamia miundombinu ya michezo Sports Kenya limezua chama cha UDA kutumia nyanja za kitaifa za Kasarani na Nyayo kufanya mikutano yao ya mwisho ya kampeni ambayo ilikuwa imeratibiwa tarehe 5 na 6 Agosti. Katika barua iliyotumwa kwa katibu mkuu wa UDA Veronica Maina na mkurugenzi mkuu wa michezo nchini Pius Metto, viwanja hivyo tayari vimeratibiwa kutumika siku hizo maalum kwa ajili ya tamasha za amani. Hata hivyo, katibu mkuu wa Azimio la Umoja Junet Mohamed siku ya Jumanne alitangaza kuwa watafanya kampeni yao ya mwisho katika uwanja wa Nyayo Agosti 6. Siku hiyo UDA ilikuwa imepanga kufanya mkutano. Na mtazamaji, tukisonga mbele, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga leo alizuru sehemu mbalimbali katika mkoa wa Bonde la Ufa, ikiwa ni pamoja na kaunti ya Pokot Magharibi, Baringo na Elgeyo Marakwet. Odinga aliwaahidi wakazi wa maeneo hayo kuwa atainua uchumi iwapo atakuwa rais na kuwataka wakazi hao kujitokeza kwa wingi kumpigia kura katika uchaguzi ujao. Mgombea mwenza Martha Karua aliendeleza kampeni hizo katika kaunti ya Nyeri.
Angalia kura yako. Kura ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais.
Tutawasaidia. Tunataka kuimarisha kilimo katika taifa letu ipande juu zaidi. Baba atahakikisha ya kwamba vituo vya matibabu zimeletwa karibu na pale wananchi wanaishi, ili wananchi wasio wanahangaika kutembea mbali.
President ambaye akisema ataleta kazi ataleta kazi. Hatutaki porojo nyingi, si ni kweli?
Mahakama ya Rufaa imesitisha kwa muda uamuzi wa Mahakama Kuu kumruhusu mgombea huru wa urais Reuben Kigame kuwasilisha karatasi zake za uteuzi kwa tume ya IEBC. Hii ni baada ya IEBC kuwasilisha rufaa dhidi ya uamuzi wa Mahakama Kuu ikisema kuwa agizo hilo litakuwa na madhara makubwa katika uchaguzi mkuu ujao, ikiwemo kuahirisha uchaguzi iwapo jina lake litajumuishwa kwenye orodha ya wagombea. Kesi hii itasikilizwa tena wiki ijayo Jumatatu. Kwa sasa wagombea wa urais katika karatasi za kura watasalia kuwa Raila Odinga wa Azimio, William Ruto wa UDA, Profesa George Luchiri wa chama cha Roots na David Waihiga wa chama cha Agano. Na mtazamaji, kwengineko, mkurugenzi wa kampuni ya Keroche Tabitha Karanja amelaumu mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA kwa kile wanachosema ni kutofuata maagizo yaliyotolewa na Mahakama Kuu ya kufungua milango ya viwanda vya kampuni hiyo. Kupitia taarifa Samahani, kupitia taarifa katika mtandao wa Twitter, Tabitha ametaja kwamba KRA waheshimu sheria. Tarehe 18 KRA ilielekea kotini kupinga uamuzi wa Mahakama Kuu kuwataka kufungua milango ya kampuni hiyo baada ya kuzifunga kwa sababu ya deni la zaidi ya shilingi milioni 300 ya deni la ushuru. KRA imetaja kwamba uamuzi huo unakiuka makubaliano kati yao na Keroche ya kulipa deni hilo ifikapo Septemba tarehe 22 mwaka huu. Chuo Kikuu cha Kenyatta kinatarajiwa kuandaa sherehe yake ya 51 ya kuhitimu kwa mahafali kesho. Hii itakuwa hafla ya kwanza kufanyika moja kwa moja ndani ya miaka mitatu baada ya janga la corona. Mahafali hao watapata fursa ya kushuhudia na kusherehekea hafla hiyo moja kwa moja ndani ya uwanja wa kuhitimu wa Chuo Kikuu cha Kenyatta.
Kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2020, Chuo Kikuu cha Kenyatta kitaandaa sherehe ya mahafali makala ya 51 chuoni humo, ambapo wanafunzi watatuzwa shahada na stashahada katika kozi mbalimbali hapo kesho. Kauli mbiu ya hafla hiyo ikiwa ni kuweka upya utafiti na elimu baada ya mlipuko wa janga la COVID-19. Baadhi ya mahafali walikuwa na haya ya kusema katika shughuli ya maandalizi ya hafla ya kesho.
I'm very honored, I'm very happy. I'm very happy to take part in this 51st graduation ceremony and being one of the graduates. I'm very excited.
Hi, it feels nice. It feels nice, especially now that we were affected by the COVID-19. Yeah, it feels nice, nice. I can't even say.
I'm really happy and happy Jubilee KU, by the way. And it's really a nice feeling, by the way. Yes, I'm really excited.
Tangu mlipuko wa janga la corona, hafla hiyo imekuwa ikiandaliwa mtandaoni ili kuzuia maambukizi ya corona. Lakini mwaka huu mahafali wataweza kujumuika katika uwanja wa sherehe za mahafali almaarufu Graduation Square ndani ya chuo hicho.
2020 was that year yenye huwezi sahau, and of course we had to take a break. And after that, resuming classes was a little bit a struggle because for the long break. But then thank God we read, finished, and we are here.
Yeah, it caused some delays, but finally, here it comes.
Kulikuwa na COVID. Actually it affected me. Ilini affect, lakini juu nilikuwa na ile perseverance and resilience. So nilikuwa nataka ni achieve pia mimi, so niling'amua kuvumilia mpaka COVID iishe.
COVID-19 has affected my studies because I was to graduate in year 2020, but unfortunately we had to wait for this day. Delayed our sessions by, I guess it was 3 semesters that we didn't study.
Hafla hii itapeperushwa mbashara katika runinga ya KU na mitandao ya kijamii ya KU. Maandalizi yamekamilika na Chuo Kikuu cha Kenyatta kipo tayari kuandaa hafla yake 51 hapo kesho, ambapo wanafunzi kutoka kwa nyanja mbalimbali wanatarajiwa kuhitimu. Mwaka Samuel, runinga ya KU.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Mwaka Samuel inanipa mimi fursa ya kwenda madukani. Leo usiondoke, tunarudi.
Tunaambiwa kwamba mwanadamu anafariki. Je, kufa kwake kuna kuwaje? Anakufa vipi? Ni nani anayemuua, anayetoa roho? Na akitolewa roho, kwa sababu kiwiliwili kiko pale, hiyo roho huwa inaenda wapi? Au kunafanyika nini hasa? Kwa ni swali la msingi sana, na tutajaribu kiasi Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha tuweze kumjibu swali kama hili insha Allah biidhnillah.
Huu ni mradi wa Lower Kuja Irrigation Scheme ambapo wanafanya upanzi wa mpunga. Utasema kwa lugha ya kawaida mchele, lakini mchele ni wakati ushavuna.
Kuna zingine zinaenda mpaka 60 days alafu inaanza kuzaa. Ile mpunga sasa inaweza ona mpunga yenyewe sasa. Ama zingine zinaenda mpaka 90 days ndio inaweza kuzaa.
Became a global social media sensation when the COVID pandemic hit.
From the onset, Your Excellency, hii ni ile nilisoma kule, hiyo ingine.
The popular Huruma slums is home to these kids whose fortunes have changed thanks to the imagination, dreams and aspirations.
At first it was just ile tu kujibamba. But the more tunaona tuna get watu na to pay attention, ndio sasa tukaanza kufanya tuseme kaa hizi ma trailers, ma songs, parodies.
In an environment marred with drugs, violence and poverty, the Huruma Town kids are painting a picture of the perfect Kenyan dream through their art.
Wanasema this, wanasema that, kila mtu na
Singine unataka kumimic mtu, lakini hiyo costume ni hard kutafuta, lakini lazima tu improvise.
Ama hujiamini. If you don't believe, you better stop believing.
Join Joyce Macharia on the 21st of July as she enters into the world of the H-Town Kids, only on KUTV.
The percentage in which government is giving opportunities to this specific type of groups under the AGPO, like what percentage has the government given?
No, but like I said, you see, when a budget is done for every year, every ministry will be able to place their budget for it. But whatever is given to them, 30% of the budget for that ministry is dedicated to AGPO. 30%. So let's assume, for instance, that a ministry is given 2 billion, for instance. Now, 30% of 2 billion would be about 600,000? 600 million. That will be dedicated to AGPO. And therefore, when you go to a ministry, as a young person, as a person living with disability, 600 million is actually meant for you.
This is The Agenda with Bentura Kwamboka and Colonel Retired Cyrus Oguna.
So be sure to try this at home. It's a fun experience before you get to sit down and enjoy the meal.
Lola ni programu inayokupa fursa ya kutizama video zozote pindi tu unapokuwa na nafasi. Hadithi za kukupa motisha, drama, maisha ya vyuo vikuu, teknolojia, masuala ya jamii, kuzuru maeneo tofauti, spoti, burudani na zaidi. Pata programu ya Lola sasa kwenye rununu yako kwa yote unayohitaji.
We've been taking you through our hepatitis series, and to conclude the series, you're going to be discussing acute hepatitis, which is the inflammation of the liver that resolves within 6 months.
A patient with acute hepatitis will just feel generally fatigued and generally unwell, and this might actually be it. In fact, some patients might not feel anything at all. It could pass just as a silent infection, and this is actually what happens in most of the younger patients, the children.
The informal settlements are known for many social ills, and in today's episode we tell you exactly how sports is being used as a remedy to these vices. Today we head to Mwiki, where we meet young Mwiki acrobats. The children, mostly from poor backgrounds, have been learning the art under the tutelage of Emmanuel Ouma.
Acrobat entails art, performance, or an activity done by an acrobat. In today's episode, we take a dig deep into the sport and follow up on a group from Mwiki by the name Kasarani Mwiki Acrobats, comprising of young enthusiasts trying to bring the sport into the limelight. Let's find out what motivates them.
Mtazamaji, shukran sana kwa Na mtazamaji, karibu tena, tuendelee kukupasha mizizi ya habari. Kumbuka matangazo haya yanakujia moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Twitter, Instagram @KUTV Kenya na YouTube @KUTV Kenya Live. Hakimu Vienna Amboko wa mahakama ya Kabarnet ameamuru wahamiaji 14 wa Eritrea waliokamatwa na kufikishwa mahakamani wiki jana kwa kuwa katika kaunti hiyo kinyume cha sheria wapewe hifadhi katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma. Wahamiaji hao walinaswa na polisi waliokuwa wakishika doria katika mpaka wa kaunti ndogo za Baringo Kaskazini na Tiaty Mashariki walipokuwa wakisafirishwa na Wakenya wawili John Arigele na Ahmed Esimpecha hadi Nairobi kupitia Moyale, Marsabit, Wamba na Baragoi. Wahamiaji hao watasafirishwa hadi idara ya huduma ya wakimbizi Kitale kwa usajili kabla ya kwenda katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma, kaunti ya Turkana. Kulingana na tathmini iliyofanywa na huduma ya wakimbizi Nakuru, wahamiaji hao walikuja nchini kutafuta hifadhi kwa sababu ya migogoro nchini Eritrea. Na tukisonga mbele, watalii kutoka mataifa ya ng'ambo kama vile Marekani wamo nchini kujionea uhamiaji wa nyumbu, tukio ambalo hushuhudiwa kila mwaka ambapo nyumbu hutoka mbuga ya Serengeti nchini Tanzania na kuingia Kenya katika mbuga ya Masai Mara. Tazama.
Watalii kutoka mataifa ya ng'ambo kama vile Marekani wamo nchini kujionea uhamiaji wa nyumbu, tukio ambalo hushuhudiwa kila mwaka ambapo nyumbu toka mbuga ya Serengeti nchini Tanzania na kuingia Kenya katika mbuga ya Maasai. James Chege ni meneja wa hoteli ya Tembo, ana furaha kwamba biashara kwa mara ya kwanza katika hoteli inaongezeka tangu kuzuka kwa mlipuko wa janga la COVID-19 iliyoathiri utalii.
To add more, as now the demand for more workmanship is required in order for them to deliver quality service to our guests.
Joshua Ndienka, mchezaji wa nyimbo za asisi ya Kimaasai na muuzaji wa sanaa ya shanga, anaongezea kuwa msimu huo ulianza mapema na wanafurahia biashara zao zina nawiri.
Sasa hii wakati ni wakati wa msimu mzuri kwa sisi wa Masai, wageni wamejaa Mara.
Ujio wa watalii wengi nchini unaimarisha sekta ya utalii. Baadhi ya watalii ambao wanazuru nchini walifurahia kuwa nchini na kushuhudia uhamiaji huu.
We decided to come to Kenya for a honeymoon because we knew it was going to be an experience that we could not get anywhere else in the world.
I've heard amazing things about this beautiful country and I am not disappointed by any means.
We're delighted to see the culture and the wildlife.
Nyumbu hawa huanza kuingia nchini mwezi wa 7 hadi mwezi wa 4 na kutamatisha katikati mwa mwezi wa 9. Uhamiaji huu hushuhudiwa zaidi ya nyumbu milioni 1. Imaset Stacy, Runinga ya KU.
Msemaji wa serikali Cyrus Oguna alitembelea kaunti ya Murang'a Jumatano ambapo aliwaomba Wakenya kukubali maendeleo ya miundombinu yanayofanyika na serikali. Oguna alifurahia kuona soko la Kanyenyaini ambalo limemalizika kwa asilimia 93 na barabara ya Mau Mau inayounganisha kaunti 4 za Murang'a, Kiambu, Nyeri na Nyandarua. Aliongeza kuwa miradi ya serikali inayopitia sekta mbalimbali inakusudia kuinua uchumi wa nchi. Na mtazamaji, sasa tuzame viwanjani. Kikosi cha kwanza cha wanariadha na wachezaji watakaowakilisha Kenya katika mashindano ya Jumuiya ya Madola yanayotarajiwa kung'oa nanga kuanzia Alhamisi ijayo tarehe 14 Julai hadi tarehe 8 mwezi Agosti mjini Birmingham nchini Uingereza kinatarajiwa kuondoka nchini hapo kesho. Vikosi 11 vinavyojumuisha michezo ya ndondi, magongo, riadha, uendeshaji baiskeli, tenisi ya meza na kadhalika vitakuwa vya kwanza kuondoka nchini. Wanariadha ambao walikuwa mjini Oregon kwa mashindano ya ubingwa wa riadha ya dunia wataungana na wenzao Birmingham. Tayari kila mmoja atakayesafiri amefanyiwa vipimo vya korona katika uwanja wa Kasarani. Na mtazamaji, Mizizi ya Habari imekamilika siku hii ya leo. Tuonane tena siku ya Jumamosi na Jumapili kwa Mizizi Wikendi. Umekuwa nami Caroline Kimwele, naye mtangazaji kwa lugha ishara amekuwa ni Sharon Wamboi. Usiku mwema.